Vyuo hivi ndio wafanyabiashara wa baadaye, ndio walipa kodi wa baadaye, ndio washauri wa kodi wa baadaye, lakini pia ndio wafanyakazi wa baadaye. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwajengea uwezo wakati huu wa mapema kabisa itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika shughuli za ukusanyaji wa kodi. Na ipo methali inayosema samaki mkunje, samaki mkunje angali mbichi. Wenzetu katika nchi zilizoendelea swala la kodi wanaliheshimu sana. Sasa kuheshimu huku kwa masuala ya kodi hakujaja kwa bahati mbaya, ni mazingira yalitengenezwa tangu watu wakiwa wadogo, tangu wakiwa mashuleni. Kuna baadhi ya nchi zinapaka mitaala ya kodi, ambapo pia hata katika nchi yetu tunakusudia kuanzisha swala kama hilo, kutengeneza mitaala ya kodi kwenye vyuo mbalimbali, kwenye shule za sekondari, shule za msingi, ili mwisho wa siku tuwajengee watu uwezo, uelewa wa masuala ya kodi, na baadaye watakapokuwa walipa kodi tupate walipa kodi wazuri ambao wanalipa kodi zao kwa hiari. Kwa hiyo hilo ndio lengo hasa la kuanzisha vilabu vya kodi, lakini pia vinakusaidia na wewe pia mwanafunzi, sio tu katika masuala ya ulipaji wa kodi, lakini pia katika masuala mbalimbali ya uendeshaji wa biashara. Humu ndani sio wote tutakaomaliza tutakwenda kuajiriwa. Kuna ambao tutakwenda kuajiriwa, lakini kuna baadhi yetu tutakwenda kujiajiri. Sasa utakapokuwa umejiajiri, ukiwa na elimu ya kodi itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika usimamizi wa biashara zako. Tunafahamu TRA tumepewa jukumu hili la ukusanyaji wa kodi, au tuseme TRA ni taasisi ambayo imepewa jukumu la ukusanyaji wa kodi katika nchi hii. Na sote tunafahamu kodi tunazokusanya ndio zinazoisaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake ya msingi, ndio zinazosaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake ya msingi. Na uzuri kabisa katika mkoa wetu wa Dodoma tuna vithibitisho ambavyo vinaonyesha matumizi ya kodi za serikali. Wangapi wanafahamu barabara ya mzunguko inayojengwa katika jiji la Dodoma? Wangapi wanafahamu barabara ya mzunguko? Hello? Hello? Wangapi wanafahamu barabara ya mzunguko inayojengwa katika jiji la Dodoma? Hamfahamu? Mnaifahamu eh? Sasa hii barabara ni matunda ya kodi. Wangapi wameshaiona reli ya kisasa ya standard gauge? Mmeiona wote? Yale pia ni matunda ya kodi. Wangapi tunapata bomu? Tunaopata bomu? Wazee wa bomu. Bomu nao pia ni matunda ya kodi. Lakini na wale ambao tupate bomu, wale walimu wanaotufundisha kule darasani wanalipwa na serikali. Ada zetu tunazolipa hazitoshi kuwalipa walimu na kugharamia miundombinu ya vyuo. Kwa hiyo wanapata wapi au tunawezaje kuendesha vyuo? Kwa kutumia kodi tunazokusanya. Kwa vyote hivyo ni matunda ya ulipaji wa kodi. Wangapi kule nyumbani kwao, vijijini kwao kuna zahanati? Zahanati wangapi? Wote hapo kuna zahanati. Jamani, zile zahanati hazijaletwa, hazijajitengeneza zenyewe, zimetengenezwa kwa matunda ya kodi. Kwa hiyo utaona bila kodi nchi yetu haiwezi kuendelea, na wewe ndio mlipa kodi wa baadaye. Kwa hiyo tunaamini utakapotoka hapa shuleni utakwenda kuwa mlipa kodi bora. Kwa hiyo watakaokuja baadaye huko TRA kukusanya kodi, wakati labda sisi tumeshaondoka, watakusanya kodi katika mazingira rafiki, kwa sababu tayari tumeshatengeneza kizazi ambacho kinatambua umuhimu wa kulipa kodi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Said Jihad, ni mwenyekiti wa Mipango Tax Club wa hapa Dodoma. Siku ya leo tumefanya mahafali ya club zote zilizopo mkoani Dodoma hapa ambazo zimejumuisha chuo cha UDOM, St. John, CBE pamoja na Mipango. Kwetu ni furaha kubwa kwa wanafunzi kuwa ni sehemu ya watu ambao wanahamasisha na kutoa elimu kuhusiana na kodi Na leo tumewaaga baadhi ya wanafunzi wenzetu ambao watakaoenda mtaani kutuwakilisha na kuwa mabalozi wazuri watakaoielezea kodi, lakini pia na kuwahamasisha wananchi wawe walipa kodi wazuri. Rai yangu ni kwa serikali, nipende tu kuwaomba waweze kutusaidia kwa kupitia taasisi ya TRA, waweze kutusaidia wanafunzi. Hizi clubs zisiishie tu hapa vyuoni, zishuke mpaka chini, kwa sababu wanakwambia samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo zifike mpaka shule za msingi ili watu waondokane na ile adhana kuwa kodi ni unyonyaji, na wawe wazalendo kwa ajili ya kulipa kodi, lakini pia kwa ajili ya kulijenga taifa letu.
Kwa majina yangu naitwa Irene Story Joseph, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dodoma na pia ni mwenyekiti wa Taxi Club UDOM. Leo ilikuwa ni siku ya mahafali yetu kwa wanavyuo wote ambao walikuwa wanajifunza kuhusiana na masuala mbalimbali ya usuyo kodi. Nipende tu kuambia kuna faida muhimu mbalimbali za kulipa kodi. Pale unapolipa kodi ndio unasaidia nchi iweze kuendelea. Vitu vingi haviwezi kufanyika pasina kulipa kodi. Kwa hiyo ni washauri, ni rai yangu kwenu kwamba tusaidiane, tushirikiane. Pale ambapo unaona mtu haelewi kuhusiana na swala la kodi, unaweza pia mkatutafuta. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, niwakaribishe, lakini pia tuendelee kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni haki ya kila mwananchi kudai risiti na ni haki pia kwa ajili ya wauzaji kwa ajili ya kutoa risiti. Pale unapotoa risiti au unapodai risiti na kusaidia wewe, pato linaenda direct kwenye mfuko kwa ajili ya nini? Ya masuala ya ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo ni muhimu kudai risiti. Lakini pia changamoto yake ya kutokulipa au kutokudai risiti, changamoto inakuja pale ambapo mapato hayaendi directly kwenye taasisi husika. Kwa hiyo ni rai yangu pia pale unapotoa risiti, unapodai risiti ni wajibu wa kila mmoja ili kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.